Wakati mtu akiwa na madaraka, wakati mtu akiwa na uwezo wa kuamuru jambo na likafanyika, waga mtu hujisahau na kushindwa kufahamu ya kwamba kuna yule ambaye ana mamlaka zaidi yake, na hilo linafanya watu wengi kujaa kiburi na kutoweza kusikiliza sauti za watu wengi, pasipo kujua ya kwamba panapotokea sauti ya watu wengi ambayo ina saundi nzuri, na maana hapo pana nia ya Mungu ndani yake. Na kila wakati mtu anapopuuzia nia ya Mungu katika utawala wake, waga ni aibu hutokea na maafa makubwa sana katika taifa. Kumbuka Farao ambaye alikuwa na moyo mgumu sana, ambaye hakupenda kusikiliza Bwana. Alipigwa pigo karibuni 9 zote, lakini hakuachilia wana wa Israeli ili waweze kufanya jambo ambalo Mungu alikuwa akikusudia wao kulifanya. Lakini wakati pigo la mauti lilipotokea kwa Farao, basi Farao aliwaruhusu wana wa Israeli waende zao. Hivyo hivyo watawala wenye kujaa kiburi waga wanapoteza madaraka yao wakati pigo la mauti linapotokea, na hili ni mbaya sana.